Utumiaji wa kompyuta tunakutana na misemo mbalimbali watu wakisema. Kwa mfano, nahitaji window mpya au nataka kupiga window mpya. Je, msemo huu una maana gani? Swahili Computer Learning Center tunaletea somo kuhusiana na operating systems au kwa kifupi OS. Uko nami mwezeshaji wako Fadhili Mzava katika somo hili. Tunapozungumzia operating system, hii ni system software au ni software ambayo inatumika kuweza kusimamia vifaa vyote vilivyomo ndani ya kompyuta. Hii inahusisha hard disk, RAM, processor na vifaa vingine vyote na system zote zilizomo ndani ya kompyuta. Bila ya kuwa na operating system, kompyuta haiwezi kufanya kitu chochote. Operating system zinafanya kazi kuu tatu. Kazi ya kwanza, ina provide user interface, kwa maana inamruhusu mtumiaji kuweza kucommunicate au kuwasiliana na kompyuta, au inampa mwongozo mtumiaji kuweza kutumia kompyuta. Lakini pia vile vile operating system ina provide service ya application software, kwa maana inamruhusu mtumiaji kuweza kuweka application mbalimbali ambazo anaweza kuzitumia kuweza kufanya shughuli mbalimbali. Application hizo ni kama Microsoft Office ambayo hutumika kuweza kutengeneza document mbalimbali, lakini pia vile vile application mbalimbali kama VLC na nyinginezo ambazo hutumika katika shughuli tofauti tofauti ambazo tunazifanya katika kompyuta. Mbali na hapo, kama nilivyosema mwanzoni, operating system ndiyo inayosimamia computer resources, yani vifaa mbalimbali ambavyo vipo ndani ya kompyuta. Sasa tuje kwenye msemo wa window. Window hii ni product ya Microsoft ambayo ni operating system ambayo tunaitumia mara nyingi katika kompyuta zetu nyingi, na watu wengi wanatumia Windows operating system. Zipo operating system za aina nyingi ambazo ni product ya Microsoft ambazo ni kama unavyoweza kuona hapo, tuna Windows 7, Windows 8, Windows Vista na Windows 10 ambayo ndiyo kwa sasa ipo maarufu zaidi kuliko Windows hizo nyingine. Mbali na hivyo, tunapozungumzia operating system, si Windows peke yake ambayo ipo, lakini pia vile vile kuna Mac OS ambayo hii ni operating system ambayo ipo katika kompyuta za Apple. Kompyuta zote za Apple zinatumia Mac OS, lakini pia vile vile kuna Linux ambayo hii pia ni operating system ambayo baadhi ya watu wanatumia katika kompyuta zao. Je, wewe unatumia operating system gani? Tuambie kwenye comment hapo chini. Usiache kusubscribe, like, lakini pia vile vile kuweza kushare na wadau wengine waweze kupata ujumbe mfupi kuhusiana na operating system au window kama tunavyosema kwa Swahili.